Karibu kwenye stori ya kusisimua inayosema Simulizi ya Kahaba. Mtazamaji wangu, msimulizi wako ni mimi Dr. Tobias. Karibu na uenjoy. Nilikuwa mwajiriwa katika kampuni moja maarufu jijini Dar es Salaam. Katika kuajiriwa kwangu huko nikawa msaidizi maalum wa bosi wa kampuni ile. Basi siku moja moja nilikuwa naenda kujirusha na bosi wangu, ukizingatia kwamba sikuwa na mume wala mchumba. Kwa kweli huyu bosi ndiyo alikuwa mtu wa kwanza kufanya naye tendo la ndoa. Hivyo nilifurahia mhemko wake na jinsi alivyokuwa ananipenda na kunijali, kila kitu nilipata na zaidi. Alifanya yote haya bila kunificha kwamba ana mke na watoto nyumbani kwake. Kwa hiyo wakati mwingine chochote kinaweza kutokea, nijiandae kwa shughuli hiyo pevu kama mke wake akishtukia dili hilo. Tulikuwa na uhusiano na huyu bosi kwa miezi 4 hivi, mpaka siku moja katika tembea tembea mitaani nikakutana na kijana mmoja mtanashati, akanieleza kwamba ananipenda na kunizimia sana, yani ameshanifia. Huyu kijana alihangaika kwa mwezi mzima mpaka siku moja nikaja kumkubalia. Akawa ndio mpenzi wangu halali sasa. Nilimwamini sana, naye pia aliniamini sana. Miezi 3 tokea kujuana na huyu kijana, aliniambia kuhusu kufanya tendo la ndoa. Nilifikiria sana, wakati mwingine nilitaka kulia jinsi alivyokuwa ananishika na kuniomba tendo la ndoa. Akiwa chumbani kwangu, alijaribu kunishikashika sehemu kadhaa, akanitolea na nguo nami nitolea nje, kwa maana kwamba nilimkatalia. Basi siku moja moja nikamwomba tukaangalie afya zetu. Kijana watu alikasirika sana wiki nzima, halafu hakufika nyumbani kwangu wala kunipigia simu. E bwana kumbe alitaka tufanye tendo la ndoa bila kinga. Sasa ningejuaje kuhusu afya yake? Hilo ndio ambalo lilikuwa ni suala la msingi sana kwangu. Au ananiamini nini mimi? Basi maisha yaliendelea na mambo mengine yaliendelea tu. Wiki ya tatu alipigia simu akaniomba msamaha turudiane, na alikubali kwenda na mimi kupata vipimo vya afya zetu kujua kwanza kabla hatujaanza mambo mengine yote yale. Basi ndiyo hivyo, majibu yaliyokaa mazuri. Ndiyo mpenzi, ndiyo mapenzi yetu. Alikuwa zaidi na penzi, nilimpa bila hiana wala aibu yoyote ya mambo yangu. Kwanza alikuwa anatoroka nyumbani kwao kuja kulala kwangu wakati mwingine mwezi mzima. Tuliendelea kwa miezi kadhaa na huyu kijana, huku na mimi nikiwa bosi wangu kule kazini. Basi bwana, siku moja sisi ofisini tulitakiwa kwenda kutoa damu hospitalini. Hospitali yenyewe ilikuwa ni ya Muhimbili. Katika maadhimisho ya siku ya afya duniani, watu walipimwa afya zao na mimi nilipimwa. Majibu yangu yalikuwa kwenda hospitalini. Basi nilienda hospitali nyingine, lakini pia majibu yalikuwa yale yale kwamba nimeathirika na ukimwi. Haya majibu yalimfikia mpaka bosi wangu, naye akatambua hilo, akasikitika sana, na yeye alivyoenda kupimwa akakutwa hajaathirika. Basi nikajua moja kwa moja ukimwi nimepata kutoka kwa yule kijana wa mitaani na sio mtu mwingine. Nikamwomba huyu kijana tukaangalie afya zetu kwa mara nyingine tena hospitalini. Tukaenda kule kupima afya zetu. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kupokea majibu yake. Alikutwa ameathirika, akapatwa na mshtuko wa ghafla, yani hakuamini. Ndugu yangu, mshtuko huo ulimpelekea anguke chini na kuzimia. Watu walienda kumpepea, lakini pia wakampeleka mpaka hospitali kupatiwa huduma ya kwanza. Basi hapo ndio magonjwa mengine yalianza kujitokeza na kujulikana sana. Kumbe huyu kijana alikuwa na urafiki wa kimapenzi na shuga mami moja mtaa wa pili. Huyu shuga mami mume wake alifariki dunia miaka 5 iliyopita kwa ukimwi. Mimi nilikuwa siyajui hayo. Ndio huyo kijana kuona zile pesa za shuga mami akaenda kwake. Kijana aliumwa kwa miezi 3 hivi kisha akafariki dunia, akaniacha duniani mwenyewe.
Kule kazini nilifukuzwa kazi na bosi wangu, kisa nitaka kumwambukiza ugonjwa wa ukimwi. Lakini siku moja alinipigia simu kunieleza kwamba mke wake ameathirika na ukimwi pia, lakini yeye anasema hajaathirika. Hapo ndiyo nilishangaa sana. Kwa nini mke aathirike, yeye asiathirike? Au mke wake naye alikuwa anatoka nje ya ndoa bila mume wake kujua. Basi hiyo ni siri ya nyumbani kwao, mimi hayanihusu. Lakini ndio hivyo, nilikuwa nimeshaathirika na ukimwi, kazi imeshafukuzwa, sina cha kufanya wala kutafakari. Nilifikiria zaidi kuhusu ugonjwa wangu wa ukimwi na jinsi akavyoweza kuishi maisha marefu kwa matumaini. Baada ya kuona maisha magumu na sina lolote la kufanya, mimi kama mwanamke mrembo mwenye mvuto, niliamua kutafuta njia rahisi zaidi ya kujipatia kipato. Nilifikiria njia nyingi sana ambazo zingeweza kunipatia angalau mlo wa mavazi katika siku zangu za maisha zilizobaki baada ya kugundulika na virusi vya ukimwi. Basi nikaanza kutafuta sehemu ambazo naweza kuuza mwili wangu kwa pesa za chapchapu niweze kuendeleza maisha yangu ya kila siku. Nilikuwa na ramani yangu kwanza pale Ohio, Jolly, Macheni, Bills na La Taverna. Hizo sehemu tano kuu za starehe jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo huko naweza kufanya kazi za kujiuza kwa wiki nzima, kila siku bila kuchoka. Ohio ilikuwa nzuri, ila tatizo lako ni kwamba kila anayepita pale anakujua, halafu unatakiwa onyeshe maungo yako hadharani. Mimi sikuzoea tabia hizo na sikuwa na mhemuko huo. Kwa hiyo nilivaa miwani yangu na kuacha mapaja nje tu. Waangalie wenyewe, kama wanapenda watakuja, wasipopenda watapita na mia. Kule Macheni tatizo lake ni mashoga wengi sana. Yaani mwanaume anaweza akaja kutafuta malaya akakuchanganya wewe na shoga. Wale mashoga wanaojiuza hawatofauti na sisi wanawake tunaojiuza. Wakati fulani ulitokea ugomvi mkubwa wa watu waliamlia tulimgombania mwanaume.